Ni gia ambayo inapanda kila mlima. Kwa hiyo kuwa na imani. Marafiki wanaondokaga, watoto wanaondokaga kama nilivyosema, wazazi wanakuacha, maana sisi ni kama migomba. Sawa watoto, sisi ni kama migomba bwana. Hivi mama, mgomba wewe tumelima ndizi, mgomba ukitoa ndizi kikomaa, ukikata ndizi ule mgomba unaendelea, yeah? Labda migomba yenu wenzenu inaendelea. Wenzangu mniambie kwamba huwa mgomba ukizaa ndizi ukiifurahia, mgomba unaendelea kuzaa tena. Si mgomba ndio mwisho wa mgomba? Sisi ni kama migomba, sisi ni kama ukishazaa wakiifurahia ndizi, ujue biashara ya mgomba imeisha. Sasa biashara ya mgomba imefanya nini? Imeisha. Sasa vile vile mgomba kufa ni sehemu ya maisha. Wazazi hawaelewi. Nasema hivi, mgomba uliozaa kukatwa ni sehemu ya maisha ya mkulima, mkulima wa migomba. Kwa sisi ni kama migomba, ili ndizi iliwe vizuri na wakulaji lazima mgomba ufe. Sasa kitakachokusaidia ni nini? Ni imani. Kaa na imani. Ndizi yako inakatwa, wewe bwana mgomba umefika mwisho, wewe ndio bwana mgomba, wewe hapo unakatwa. Ukiwa na imani, basi maisha mengine yataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye shamba hata acha kukata kwa sababu wewe umeshakomaza tayari mgomba. Bwana asifiwe. Babu yako yuko wapi? Wewe babu yako wa mzaa babako, ya babu yako yupo? Wachache mnao, tena kama mnao ni wale wa kutoa nje wa kurudisha ndani hapo. Ni migomba iliyo tayari imekomaa, ilishavunwa siku nyingi. Babu wa babu hayupo. Kwa nini hayupo? Ni mgomba. Ili wewe ustawi lazima ule mgomba tuukate. Kuna migomba ikikaa inazuia wengine dada, tukate kwanza. Bwana sifiwe. Mimi babangu alikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa hataki mtoto asogee aende mahali popote. Mimi naamini angekuwa hai nisingekuwepo hapa. Alikuwa anapenda kuwatamia watoto wake, na wazazi wengi huwa hawapendi watoto wao waende mbali. Sasa sijui nini kilitokea, lakini mgomba ulivunwa, hatimaye sisi tumesogea tuko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina babu ni watu wazima walishaondoka, lakini imani itakukutanisha na mkulima wa migomba. Sema amen. Imani itakufanya ukaishi na mkulima wa nini? Wewe bwana mgomba utakwenda kuishi na mkulima wa migomba. Kwa hiyo kaa na imani. Jambo la tano ikiwa mbaki, usipe thamani sana hii dunia. Usipe thamani sana hii dunia. Usipe thamani sana hii dunia. Watu wengi wanaopenda madaraka wanaipa thamani sana hii dunia. Ndio maana anaweza akafanya chochote kwa wengine ila yeye akabaki. Yaani uhai wa mimi huyu, roho yangu na mimi havitofautiani, viko sawa, ila miili yetu inatofautiana kukaa duniani miaka ndio tunatofautiana, lakini roho zetu hazitofautiani ukubwa. Kama ni hivi roho basi zote ziko hivi hapa tu, ila miili yetu inatofautiana uzoefu wa kukaa duniani, miaka ndio inatofautiana. Sasa watu wengi ambao wana madaraka wanadhanigi tunatofautiana. Wanaweza ziviwe sana, wanadhanigi tunatofautiana. Kwa hiyo usiipe thamani sana hii dunia ukamdharau Mungu, ukamshusha Mungu. Hii dunia wapendwa, ukiipa thamani sana haina shukurani, wala haijawahi kusema asante mtu aliyeipa thamani. Kila aliyewahi kuwa kahaba ilimlipa sawasawa na matendo yake, chap chap, haichelewi. Aliyeipa thamani. Nilikuwa na dada zangu sana zamani, huko zamani, miaka ya nyuma sana, waliendaga Zambia kutafuta maisha, wakawa makahaba. Walipoipa thamani dunia na yenyewe iliwalipa. Zimebaki historia na picha siku hizi. Yaani huyu alikuwaga mrembo, yaani huyu, imebaki historia. Hakuna alichofanya duniani zaidi ya alikuwaga mrembo. Hakuna alichofanya. Aliipa thamani dunia ikamlipa. Usiipe thamani dunia, mpe thamani Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyewahi kumpa thamani Kristo hakuaibika, uzao wake haukuaibika, maisha yake hayakuaibika, aliyowaacha hata kama alikufa hawakuaibika. Mungu aliwekeza baraka nyingi. Sisi tunaoabudu hapa, tuliopo hapa, hatuwezi tukaona matunda sana ya fahari ya wokovu wetu, lakini watakaobaki, watakaotoka kwenye viuno vyetu, watakaozaliwa wataona fahari ya wokovu.
Mungu hawezi kuwaacha, atakumbuka kazi uliyofanya mahali popote. Watoto wetu wataenda kushoto, wataenda kulia, lakini watarudi kwenye mstari wa Mungu kwa sababu